Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Umoja wa Haki wa Kupata Taarifa CoRI umesikitishwa na hali ya kuzorota kwa usalama wa wanahabari nchini. CoRI imewaomba wahusika wote kuhakikisha wanafanya kazi bila vitisho na ukatili wa aina yoyote. Akizungumza kwenye mkutano wa waandishi wa habari jijini Dar es Salaam Agosti 28, mwenyekiti wa umoja huo Kajubi Mukajanga amesema kuwa kwa kipindi cha miaka miwili kumekuwa na matukio kadhaa yanayoashiria kupungua kwa usalama wa waandishi wa habari.
Ikiwa ni pamoja na kukamatwa kiholela, kushtakiwa kwa kesi za kusingiziwa, kufungiwa kwa magazeti na vyombo vya habari, kutishwa na hata kupotea kwa waandishi. Hivi karibuni tu mwandishi wa habari Silas Mbise wa Wapo Radio akiwa katika majukumu yake ya kikazi katika uwanja wa Taifa wa Dar es Salaam alipigwa na polisi. Wote mlishuhudia ile clip, ilikuwa mashuhuri sana, ilienea kote kote. Pia mwandishi Sita Tuma wa gazeti la Tanzania Daima alikamatwa na kupigwa na polisi wakati akiripoti kampeni za uchaguzi mdogo wa diwani wilayani Tarime mkoani Mara. Matukio yote haya yalihusisha jeshi la polisi. Miezi miwili iliyopita, mwandishi George Ramadhani wa Raia Mwema na Christopher Gamaina walikamatwa wakiwa kazini huko Mwanza na jeshi la polisi na baadaye kufikishwa mahakamani. Kama ilivyo kwa mwandishi Emmanuel Kiniki ambaye naye ana kesi inayomkabili huko Iringa. Hawa wote wana kesi zinazowakabili mahakamani. Vile vile mwandishi Constantine Matias wa gazeti la Uhuru kutoka Simiyu hivi karibuni alikamatwa kwa kusambaza picha ikimwonyesha mtu aliyekuwa amevalia sare za jeshi la polisi wa kikosi cha kutuliza ghasia akiwa anakunywa pombe huku akiwa kwenye uniform. Aliachiwa kwa dhamana na CoRI inafuatilia kwa karibu mwenendo wa suala hili.
Kwa upande wake, mratibu wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC Onesmo Ole Ngurumo amesema kuwa vyombo vya utekelezaji vina jukumu la kulinda wananchi na mali zao, na hili linajumuisha waandishi wa habari na watetezi wa haki za binadamu.
Ya itifaki hii. Kutokana na kuletwa kwa kanuni na maudhui ya kimtandao Online Content Regulation ya 2018, mtandao ulipeleka shauri katika Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Mtwara kuomba ruhusa ya kupinga kutumika kwa kanuni hizo, na tunapenda kuarifu kuwa ruhusa hiyo imetolewa na mahakama, na hivyo tunakusudia kupeleka shauri hilo mapema wiki ijayo. Kwa wale ambao mlikuwa mnafahamu, kuna mapingamizi yalikuwa yamewekwa. Kwa hiyo yale mapingamizi yameshatupiliwa mbali na mahakama. Manake wale walalamikaji watatu ambao mnatuona hapa, MCT, HRDC na LHRC, kuanzia wiki ijayo sasa wataendelea na kupeleka sasa yale malalamiko rasmi ya kwa nini tunadhani vifungu hivi vinakiuka uhuru wa habari na haki nzima za kujieleza hapa Tanzania. Kanuni hizi za EPOCA zinaongeza idadi ya sheria na kanuni kandamizi zinazotishia uhuru wa kupata habari na kujieleza zilizoletwa katika kipindi cha miaka mitatu na kufanya kazi ya uandishi wa habari kuwa na mashaka makubwa hapa Tanzania.
Naye mwanasheria kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC Godfrey Mpandikizi ametoa wito kwa wanaohusika na usalama wa waandishi na raia kwa ujumla.
Na waandishi wa habari Christopher Gamaina, George Ramadhani wa Mwanza, wakati mtandao wa kutetea haki za binadamu imesaidia waandishi Chibura Makongoro wa Shinyanga kwenye kesi zao.
Hizi ni jitihada ambazo pia Baraza la Habari na Mtandao wa Utetezi wa Haki za Binadamu zinafanya. Lakini pia vile vile CoRI ilifarijika na hukumu iliyotolewa Julai mwaka huu na Mahakama Kuu ambayo itamka kuwa gazeti la Mwanahalisi lilifungiwa kinyume cha sheria na kuamuru lifunguliwe. Hata baada ya kuletwa kwa sheria ya haki ya kupata habari ambayo ilitegemewa kutoa fursa na kusimamia haki ya upatikanaji wa habari bila vikwazo vyovyote, sheria hii bado haina nguvu za kutosha kuweza kufikia azima hii. Tumeshuhudia vyombo mbalimbali na magazeti vikifungiwa sababu ya sheria hizo. Kwa mfano, Januari 1 mwaka 2018, vituo vitano vya televisheni vilipigwa faini na mamlaka ya mawasiliano, yani TCRA, kwa kilichosemekana ni kuvunja sheria za utangazaji na kuripoti uchochezi. Hii ni habari tu ya juzi juzi mwaka huu, ilikuwa imetoka katika magazeti mbalimbali na tuweza kuisikia.